Tumefika, tumefika, tumefika. Hodi hodi wakulu, hodi hodi wakulu, hodi hodi wakulu, hodi hodi wakulu. Ingieni, ingieni. Mhakikisha mnavua viatu.
Sawa.
Mnavua viatu. Wakulu nimewaleta hapa, wana shida hawa. Haya, ongeeni, mizimu inawasikiza. Songeni, njooni, msiogope. Songeni. Ongeeni, mizimu inawasikiza.
Enyi wakuu, sisi tumekuja kwenu, tuna shida kubwa sana. Shida yetu sisi toka tuoane zaidi ya miaka 5 sasa hatujafanikiwa kupata mtoto. Tumekuja kwenu nyinyi wafalme ili na sisi tuweze kufanikisha malengo yetu. Tunalolihitaji ni mtoto tu, si kitu chengine. So nimeomba nyinyi wafalme mtusikize na sisi mtusaidie tufanikishe malengo yetu.
Ombi lenu limekubalika, lenu limekubalika. Sasa fungeni macho, sasa fungeni macho.
Nadhani kila mmoja amesikia kilichoongelewa. Fungeni macho haraka.
Fungueni macho kwa sasa. Fungueni macho kwa sasa.
Tulieni, tulieni, msiwe na wasiwasi. Msiwe na wasiwasi, tulieni. Tulieni, msiwe na wasiwasi. Msiwe na wasiwasi, tulieni.
Huyo mtoto tumewapatia. Hivyo basi, mkufu huo usiwahi kuvuliwa kwa namna yoyote, kwa sababu mtoto huyo unapovuliwa mkufu huo kutatokea maafa makubwa sana.
Makubwa sana. Chukueni mtoto, chukueni mtoto.
Na muondoke, na muondoke.
Mmesikia mizimu ilivyosema?
Tumesikia.
Chukueni mtoto muende na muondoke.
Sasa
Chukueni mtoto.
Chukua mtoto. Chukua wewe. Sasa mbona ukataa tena?
Chukueni mtoto.
Eh?
Mimi simtaki mimi.
Mbona tena hapana?
Chukueni mtoto ama mtaki mtoto? Chukueni mtoto na muondoke, mtoto na muondoke. Asanteni sana wakulu, asanteni sana wakulu, asanteni wakulu, asanteni sana wakulu, asanteni sana. Naona vile mmeniheshimisha. Asanteni sana wakulu. Rudini nyuma nyote. Teni mikono yenu nyote. Mnaweza kwenda, mnaweza kwenda.
Mpenzi wangu amemzidi wako, bebe wako kazidiwa na wangu. Mpenzi wangu amemzidi wako, mimi sina budi kumsifu bebe wangu. We mzuri, ni mzuri, we mzuri, ni mzuri, we mzuri,
Ah, ni mzuri.
We mzuri, ni mzuri, we mzuri, ni mzuri.
Leo mke wangu, mlima wenye tumekuja nao naona wahema kweli. Umechoka?
Mm.
Basi usijali. Sasa mke wangu, mimi nimeona leo tubadilishe ratiba. Wewe mwenyewe unaona kwani sauti na nini? Katiba yenye nataka kuibadilisha sasa hii, mimi nataka uwe unasonga mara moja kwa mwezi, na pia kula kwetu tuwe twala saa 10, hiyo saa 10 ndio iwe ni breakfast tena ndo supper, sababu mwenyewe unaona maisha haya, naweza toka kwenye natoka nikifika hapa sina kitu chochote, shilingi 20 ndo natoka nayo, tena nataka usongwe ufanye nini uvae. Kwa hiyo utakuwa ukisongwa mara moja kwa mwezi. Mbona unaanza kunicheka kama ni dharau?
Sasa ni dharau gani? Si nimekuuliza kwa nini?
Sasa mimi nakwambia vitu vyenye viko serious, wewe wanicheka mwana.
Sasa mtu kila saa 10 hiyo ndo breakfast ama ndo supper kabisa ama ndo nini?
Kulingana na ratiba saa hii maisha ni magumu. Sasa ukisema unywe chai asubuhi, mchana, jioni, tena ukasongwe, hiyo mambo tukatisha kidogo. Pengine naongea mbaya. Wacha tumuulize na bro hapa. Wewe bro. Oya. Wewe. Vipi ndugu yangu? Nakuja maskani ukai vizuri.
Poa poa poa.
Sasa angalia ndugu yangu.
Mm.
Hapa nimepanga ratiba na huyu shemeji yako. Kuna venye nimemwambia awe anasonga mara moja kwa mwezi. Na 10 hiyo iwe ndo breakfast na iwe ndo supper. Kwa sababu mwenyewe unayaona maisha tunazunguka huko, tukifika huko 20 ama 30, hiyo inapangiwaje hiyo? Hapo isongwe ifanywe nini? Tena mtu wale hapo. Huyu naye anaanza kunicheka kidarau darau. Wewe waonaje hapo?
Kulingana na mimi, unajua wewe ni mwanaume. Kwa na dada wenyewe hivi, nafaa kuwa umejipanga. Hiyo sioni kama itakuwa sawa hiyo.
Kwa nini?
Itakuwa kama mtesa dada wenyewe.
Na mtesaje?
Yaani mtu basi ale mara moja kwa siku.
Kulingana na muda, seti na mnyima, pengine useme ni mchoyo ama pengine kuna vitu vingine, lakini kulingana na ile kazi na uchumi sasa hivi, seti pia mimi na seti sitaki ale mara tatu ama kulikuzuia siku moja.
Sasa mbona ratiba ishapangika hivyo tayari na hata mjajaliwa kupata mtoto?
Mtoto kivipi yani? Mtoto akija hoja na baraka zake, na sisi pia tuko na baraka zetu, ndio maana nimepanga hiyo ratiba.
Mwanzo nilisikia yule bwana Bi Ali na bwana Ali walipata mtoto kwa mzimu.
Haya, toka lini mizimu ikaleta mtoto?
Wamaanisha mimi nikawe mzimu ama?
Ah, yaani wao ndio wenye walipata mtoto kwa mzimu. Habari zenu?
Mzuri shemeji, ujambo? Naona umetutembelea mpaka kijiweni leo.
Karibu karibu.
Asante.
Haya bwana.
Nimekugoja kitambo.
Ilikuwaje? Kwa sababu wewe ni mtoto mdogo alafu unajua pengine unajua mambo ya mizimu uliyajulia.
Nilikupigia simu nilikuwa mbali.
Ya kazi pale nyumbani.
Oh.
Nani alikwambia hizo story?
Lakini naona umefika. Wewe najua ukisema waja wewe wani.
Kwa bwana Ali.
Nimefika lakini.
Haya.
Mimi hata sikuwa na shaka, nimejua tu.
Sawa, sije ukawa unasema ulisikia mizimu mizimu, kumbe wewe ndo mzimu mwenyewe.
Mpenzi wangu amemzidi wako, bebi wako kazidiwa na wangu. Mpenzi wangu amemzidi wako, mi sina budi kumsifu bebi wangu. We mzuri, we mzuri, we mzuri.
We ni mzuri, ni mzuri, Ah, ni mzuri.
Nafanya nini?
Mafanya nini hapa?
Nafanya wewe, wamuelewa huyo?
Kuja, kuja. Mafanya nini hapa? Nje.
Wewe, wamjua nini?
Jamani, achaneni.
Wewe. Mtu analeta shida hapa nani la pasi mkamtia adabu kidogo. Huyu vipi huyu? Wapata watu wamekaa hapa alafu aleta shobo shobo zingine hazieleweka hapa. Ama mjua huyu nyinyi, mama leo nyinyi.
Achana naye, achana naye yule mzee aende.
Angalia, unanizuia nini ndugu yangu?
Achana, ni mzee yule bana.
Mzee wapi mzee ana heshima hata salamu hakuna hapa.
Achana naye.
Watu wengine hata mnitia nini kusema twende zetu.
Mpenzi wangu amemzidi wako, bebi wako kazidiwa na wangu. Mpenzi wangu amemzidi wako.
Baby, mbona uko na mawazo?
Mimi niko na mawazo sana toka jana.
Ya nini hayo?
Hivi yule jamaa alikuja jana akaleta fujo pale, wenyewe tumekaa tumetulia, hata kusema hamjui hili.
Oka, mimi simjui.
Hapana, nisikize kwa makini. Hapa ni mimi na wewe. Sitaki unifiche. Mimi sijawahi kuficha chochote. Na wewe leo naomba uniambie ukweli. Yule jamaa mwamjua ama hamjui?
Mpenzi, yule jamaa mimi simjui kabisa. Yaani ya pale jana ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kumuona. Sasa mimi nikufichie nini? Simjui.
Najua nyinyi wanawake mna siri sana.
Sasa siri gani nakwambia ukweli?
Aweza kuwa wewe upande wako hamjuani, lakini wewe kuna story yoyote wajua kati ya ule shemegi na ule jamaa.
Anza mambo yako. Mimi nimekwambia yule simjui.
Okay, kama humjui basi samahani kwa kukuuliza vitu zenye labda haujui. Usichukulie mimi nilikuwa sikuwa nauliza kwa ubaya, nilikuwa nataka tu kujua nini kinaendelea, lakini kwa sababu umesema humjui, haina shida.
Haya, sawa.
Nilikuwa nataka niwahi hapa chini kidogo kwa yule rafiki yangu nichukue vitu zangu za kazi.
Sawa.
Sasa narudi sasa hivi, sikai sana.
Haya, sawa.
Mpenzi wangu amemzidi wako, bebi wako kazidiwa na wangu. Mpenzi wangu amemzidi wako, mi sina budi kumsifu bebi wangu. We mzuri, ni mzuri, we mzuri, ni mzuri, we mzuri.
Yaani bibi nakupenda sana.
Hata mimi pia nakupenda sana.
Alafu nikuulize, mtoto yuko wapi?
Mtoto wetu yuko kule chini kwa babake mkubwa.
Oh. Alafu na mambo na shule endeleaje?
Mambo na shule anaendelea vizuri.
Ah,
Mwalimu wake amesema amekuwa namba 1.
kweli.
Tutamwombea hivyo endelee hivyo hivyo.
Jaenda kuuliza walimu wakapata ripoti ya mtoto pia.
Walimu wamesema watakana tuende huko.
Wacha nitapanga mikakati, nikitoka kazini basi nitaangalia vile itakuwa nitaenda.
Kwa hivyo tutapanga alafu tutaenda.
Ah, nitaenda. Hemu, kuna mtu nasikia yagonga huko mlangoni.
Ah. Nani? Ingia, mlango uko wazi.
Wewe unaweza kama mahali hata bila kukumbuka wenzako kabisa.
Ngoja kwanza sana ndugu yangu.
Mimi nishakuona.
Ah, si hivyo, mambo mengi.
Kwangu huji ni wewe utembelewe bila kutembelewa hata shemeji. Nashukuru. Haya.
Sijui wewe huko.
Mimi pia nashukuru Mungu.
Ah.
Ila kuna kitu nimekifuata hapa kwako.
Kitu gani?
Kutoka jana kusema kweli siko sawa.
Kwa nini?
Yaani pia mimi nashangaa. Wajua nini? Jana nilikuwa maskani pale na jamaa yule best yule Fati yule.
Yule yule.
Tulia wenyewe. Sasa kumetoka mshikaji sijui hata ni wa wapi, akaja akaleta vurugu. Sasa basi wajua mimi si ni ile yule Fata nilizuia zuia kidogo, lakini mimi huwa nikianza kitu huwa nataka nimalize kabisa.
Nakuelewa mimi.
Lakini sasa yule jamaa ndo amenizuia mpaka zile hasira zangu yani sijazitoa yani, ndio maana yani basi hivi naweza maliza mwezi mzima hivi bila kutoa hizo hasira.
Ndio kitu.
Yani nikikaa na waza tu jamaa, yani namuwaza kabisa hata sijui ni wa wapi yani. Jamaa mrefu mrefu hivi. Mrefu mrefu anakaa sijui ni mzee, sijui ni buda, hata sielewelewi.
Huyu jamaa na yani nikimuona huyo napanga siku utaenda kunyonyesha kijana.
Nitakushow, lakini sasa wewe jamaa hata natamani tu hata ile hii leo sija yani sija nitamwona mahali yani ile zile hasira zangu nimaliza naye kabisa. Lakini sema tu naona nimekuja huku kidogo nitoe ile.
Ah, ndio hivyo hapa basi hapo umefika. Zetu hapa ndo nyumbani. Sio elewa tena mwenyewe.
Sawa, haina shida. Yuko wapi buda? Mbona simuoni? Junior wako.
Ah, Junior ameenda kucheza hapo kwa kakangu hapo chini.
Basi poa, haina shida. Mimi tu nikugotee kwa sababu ndugu yangu wewe utembei kabisa.
Ah, sema mambo ni mengi, mambo na kazi, mambo na vitu vitu tu yani ndio panifanya mpaka shikamana yani. Sio elewa tena kazi kazi.
Toka asubuhi nimetoka kule nimeacha shemeji yako yuko peke yake kule.
Hata ngoja hata chai kakupikia.
Mchana. Ah, niko vizuri yani hata huko nyumbani pia mwenyewe sijala kabisa mpaka shemeji yako anauliza pengine kuna mtu mwenye ananipikia mwingine but ni vile shemeji, tutaonana bana.
Eh, sukaribie shemeji.
Ala, mfanye bidii mje nyumbani. Si eti mnatembelewa tu kila siku nyinyi.
Tutakuja kutembelea, tutapanga tutakuja.
Mwambie kutembeze au wivu.
Wacha tutapanga na huyu mume
Nitamtembeza.
Au wewe wivu.
wangu alafu tutakuja.
Ah, tuango sivyo
Kama atakufungia sema.
Ah, nifungii, tutapanga sawa.
sivyo. Ah, Jumatano kuna holiday ya watoto, tutakuja kabisa na kajunia kangu huko.
Ah, sawa, haina shida. Mimi nawakaribisha pamoja.
Ah, tutakuja pamoja.
Sasa safari njema.
Ah, hapa ni nyumbani.
Hey, haya bana.
Basi mke wangu, acha mimi niende kajiekelee ndani kiasi, nimechoka vibaya sana.
Umechoka mume wangu?
Mm.
Sasa ndo kajekelea, acha mimi niende shughuli zangu, maliza kuosha vyombo mapale, nifagie fagie, usafi safi nini, alafu nipike chakula.
Sawa, acha mimi niende.
Sasa.